Na ndio maana nikawa namuuliza, hasa wewe uliingiaje wakati hayo huko hukuyakuta, na wewe ni Mwadventista Msabato? Sasa tukitaka kupambana naye ni angalau walau niyapate wapi? Humu. Na huku nikikuta Msabato nitakiwa apake makucha rangi, nikiakuta nitakiwa mke wangu naye apake makucha rangi. Na ndio nikawa namuuliza, wewe ni Mwadventista Msabato? Akasema ndio. Hasa nikawa najaribu kumchunguza, hayo anayesema mimi huku siyapati, na nikishughulika navyo ni sawasawa napigana na mtu ngumi, eti mbona mimi nimekaa njaa na hapo hakuna hoteli na eneo hilo hakuna chakula tulichonyang'anyana, na tunapigana tu. Mmenielewa watu wa Mungu? Ndio maana sikushughulika kujibu swali lake, kwa sababu tukiwa Waadventista tunatembea ndani ya yale maneno ya Biblia yote kana kwamba tukayaingiza wapi yale ambayo tunakubaliana. Ndio maana Waadventista wakasema Sabato ni Jumamosi kulingana na Biblia. Tumeelewana? Yakawekwa huku. Sasa yale yote yaliyowekwa hapa ambapo Mwadventista Msabato akishaenda kinyume. Kwa hiyo ukiwaona huko nje, kwa mfano wewe ukiwa Mwadventista Msabato ukavaa hereni, umepaka makucha rangi, kwa kawaida unawekwa kiti cha nyuma kule, kwa sababu unaenda kinyume na Biblia inavyosema, umekiuka maneno ya neno la Mungu. Sasa yale aliyokuwa anazungumza, anasema kulikuwa na kipara na kadhalika, Torati isemavyo. Tunarudi kwenye Torati. Sasa ni kujaribu kidogo. Kwenye Torati kuna mahali umekuta mtu ananyolewa kichwa. Nisomee na hilo andiko kidogo tu, nikupitishe kidogo.
Wanasema nikusomee kwamba
Yaani kama yasemavyo Torati. Haya, tunakwenda kwenye nini? Tukikuta wanawake wananyolewa nini? Ehe, mavichwa wawe kipara, alafu wafunike vichwa. Mmenielewa ninachozungumza? Ili unajua nimejivuta tu nisishughulike na hilo swali, sio kama majibu sina, ila ninaona kama vile alihusisha uongozi wake wa kanisa ambao ulikuwepo na ilipaswa huo ndio ushughulike na hilo swali, alafu mimi ndio ningeshughulika naye, na ingelikuwa hawapo katikati ya juma, mimi ndio ilipaswa nishughulike nao. Mmenieleza watu wa Mungu? Karibu.
asante. Sasa nadhani sijui hapa sikueleweka vizuri. Pale anasema ngoja tupasome vizuri ili tuone hapo kwenye hiyo pointi yenyewe inayozungumziwa katika ule mstari wa sura ya 11 ile. Anasema hivi, mstari ukianza na watano. Kwanza nianzie ule wangapi? Watatu.
Anzia popote utakapoanzia, lakini ukumbuke swali langu.
Haya, anasema hivi, lakini nataka mjue ya kuwa kila kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Yaani hapo kuna ngazi na taratibu zimepangwa. Nne anasema kila, tena ya kwanza ndio swali langu la kwanza lilipokita.
Karibu. Karibu tu.
Nne anasema kila mwanamume asalipo au anapohutubu,
Mimi nakusikiliza.
naye amefunika kichwa.
Yaani mmenielewa na swali tulia kidogo hapo.
Okay.
Ninapofundisha msifikiri hiyo kesi naanza nayo hapa. Mnielewe, napitia Tanzania nzima na kote kote na kote kote na pambana nayo kesi. Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa nilimpa tu kamtihani kidogo kwamba unatoka pale kwenye kama isemavyo Torati. Nikasema twendeni kwenye Torati. Nilitegemea aseme ngoja nije kwenye Torati. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Torati inasema, aha, ndiko mahali nataka twende.
Ndio maana nikakupa.
Hapo nimekuelewa.
Yaani nilipokuwa nasoma ni hapa mstari wa 5, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Sasa hatuwezi kuibisha Biblia inaposema, yaani ameainisha kwamba ni sawasawa na aliyenyolewa. Hapa hajazungumza kama Torati inavyosema. Yaani usipofunika kichwa alafu ukasali, aidha nyumbani kwako, chumbani, sijui ni kanisani au ni popote pale, mtumishi wa Mungu anasema ni sawasawa na aliyenyolewa.
Basi inatosha.
Kienda huku chini Nakwambia hivi, kama hujafunika kichwa ni bora unyolewe, na kama kunyolewa ni aibu, basi funika. Yaani ni mambo mawili tu, usipofunika unyoe, ukinyoa funika. Yaani usipofunika unyoe, na kama kunyoa ni aibu au ni hasara zaidi, basi ufunike. Ndio Biblia inavyotueleza. Hakueleza hapa kwamba ni Torati anaeleza, ila kwenye wanawake kuongoza au kufundisha kanisani haijaruhusiwa tangu Torati.
Basi unaweza kukaa tu. Bado nimezuiwa kufundisha hilo, sio kwamba sina jibu. Tafuteni muda nije niwafundishe kuhusu hilo, mzungumze na mzee wenu wa kanisa. Nasikia watu wa Mungu. Nilikuwa nakupa mfano, kwa mfano Kolosai 2:16. Hebu someni, ndicho nilichokuwa namaanisha, ili katika hilo upone. Na mimi nilitegemea uende huko kwenye hiyo Torati inayosemwa, alafu ukienda pale ndio ningekufundisha vizuri. Na nilikuwa najaribu kupima uwezo wako katika fundisho hilo, uwezo wako ukoje. Ndio maana yangu tu, si kwamba sina jibu nitakuwa mwongo. Hebu kwa mfano soma ili nikupe njia. Soma Kolosai 2:16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Mtu asiwahukumu. Mnajua maana ya kuhukumiwa? Maana yake kuwatenganisha. Mnanielewa? Tuendelee.
au kwa sababu ya sikukuu za mwandamo wa
Au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato.
mwezi au Sabato.
Ishia pale pale. Mumeshaelewa pale? Unaposoma mafungu yale unaanza kugundua inaonekana Sabato imepitwa na wakati. Mnanielewa ninachosema? Kwa hivyo kulingana nilivyokuambia, mwanamke kufunika kichwa na kuambiwa asinene ndani ya kanisa. Sasa unarudi kutoka pale kitabu cha sitoenda kwenye Walawi sana kama nilivyofundisha mchana. Kwa saizi naomba tuishie pale kwenye Ezekieli, au sabato za mwandamo wa mwezi au kwa vyakula. Mnanielewa? Au kwa sikukuu. Ezekieli sura ile ya 45 mstari wa 17. Naomba uende pale ulinganishe na aya hii. Na hapa ndipo wenzetu wengine wa Pentekoste na wengine wanakopotelea. Na hata wewe usipoangalia kuna mahali unaweza ukapotelea. Hebu soma pale.
Ezekiel 45:17. Tena itakuwa kazi ya mkuu kutoa hizo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na sadaka za vinywaji
Sadaka za kuteketezwa, sadaka za ungwa, za vinywaji katika sikukuu, katika mwezi mpya, katika Sabato.
katika sikukuu na katika mwezi mpya na katika Sabato.
Sasa linganisha kidogo na ile Kolosai sura ya 2:16. Mnanielewa pale? Kwa hivyo unapoona Paulo alikuwa anazungumzia sabato zipi, hazungumzi hizi za siku ya saba. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa maana hiyo kule unaposikia kama isemavyo Torati, kama isemavyo Torati kwamba mwanamke asipofunika kichwa kana kwamba ni nafuu awe amenyolewa kichwa. Nilikuwa najaribu kupima elimu yako kibiblia ikoje ili niingie in deep, na kwa sababu mlihusisha swali lako, usingelihusisha kiongozi wako wa kanisa, mchungaji wako alikuwa mwenyekiti wa ibada nilipokuwa nahubiri, ulitamani ulizungumze pale hata ukalisema, ningeshughulikia na vizuri. Ndio maana nikasema mzee wa kanisa huko hapa, na wewe huwezi kulishughulika nalo mpaka wote muwe pamoja na mniite nijibu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mumeona mlingano pale ulivyo. Sasa nenda 16 Ezekiel hiyo hiyo mstari wa 3 ili ujijue ni sabato zipi anazozungumzia na Paulo pale. Usipojua huo mlingano ndio unaofanya mpaka kesho watu wengi wakisema hizo sabato zimegongomelewa msalabani, na ukitafuta aya katika Biblia bado hatujaipata. Tunaenda pamoja. Basi soma 46:3.
Ezekiel 46:3 anasema, watu wa nchi nao wataabudu mbele ya mlango wa lile lango mbele ya Bwana,
Watu wa nchi wataabudu, twende mbele ya mlango wa lile lango, ndiyo
mbele ya mlango wa lile lango mbele za Bwana, siku za Sabato
siku za Sabato
na siku za mwezi mpya.
na siku za mwezi mpya. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa yote hayo mimi nafundisha hapo kana kwamba kwa mfano, na hata dada yangu pale kutakuwa na kitu anaendelea kuokota kwamba kumbe kulikuwa na sabato zingine ambazo zilikuwa ni tofauti na hizi za siku ya saba na vinginevyo. Iko tatizo kubwa sana. Na ili uelewe hivyo, hizo sabato Paulo alizokuwa anazungumza ni zipi na kwa nini zinakuwa ni hivyo. Swali la pili, nani aliziondoa? Ndio mahali unapaswa uweke akili yako vizuri. Iliondolewa na nani? Manabii wawili tuzungumze nao, mmoja wapo ni Isaya 1, ili uone namna zilivyoondolewa hizo sabato, kwa sababu sabato hizo lazima ziwe zimeondolewa hatimaye. Sura ya kwanza kitabu cha Isaya, sura ya kwanza kitabu cha Isaya mstari wa 13 pamoja na
Isaya 1:13. Msilete tena matoleo ya ubatili,
Ilitokea tatizo, msilete tena matoleo ya batili, uvumba, halafu
uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya wa Sabato na Sabato,
mwezi mpya zimetengwa pale, msomaji usizichanganye, mwezi mpya na Sabato.
mwezi mpya na Sabato, Sabato.
Tuendelee pale.
Kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Na makutano ya ibada, mstari wa 14, sikukuu zenu za mwezi. Na kule anasema mtu asiwahukumu kwa sikukuu au kwa mwandamo wa mwezi na vitu hivyo. Tunaelewana?